Habari na hujambo ndugu mwanaTUCASA ambaye unanisikiliza hivi sasa. Ninatambua kwamba maisha yetu ya kimasomo ya kiwanachuo ni maisha ambayo tunakutana na mambo mengi sana. Tunakutana na assignments, lakini pia na masomo yamekuwa ni mambo ambayo yakituchosha sana, lakini hivi leo naomba nikuletee tumaini la kipekee.
Viongozi wa TUCASA wamekuandalia mkutano mkubwa sana unaoitwa Summit.
Mkutano huu ni mkutano unaokwenda kuwakutanisha wanaTUCASA wote wanaopatikana katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania.
Pale katika mkoa mzuri wa Tabora, na chuo chenyewe ni chuo cha Tabora Polytechnic College. Karibuni sana.
Ni kuanzia tarehe 31 mwezi wa tatu hadi tarehe 5 mwezi wa 4 2024. WanaTUCASA watakuwa wakibarikiwa na vipindi mbalimbali.
Moja ya vipindi vizuri vitakavyokuwepo ni Post Millennium, ambacho kinaelezea utandawazi unavyokwenda kasi ikihusisha Injili.
Na miongoni mwa masomo ambayo tutaenda kujifunza katika mkutano huu itakuwa ni somo la mahusiano. Tutaenda kuangalia kwa nini tunatamani kuingia katika ndoa, wakati huo huo kuna watu wanatamani kutoka katika ndoa. Pia tutaenda kuangalia namna nzuri na bora ya kutafuta mwenzi aliye bora.
Tutajifunza kuhusu uongozi. Tutapata kujua, je, viongozi bora wanazaliwa au wanatengenezwa? A good leaders born or made. Lakini pia tutapata fursa ya kujifunza namna ambavyo tunaweza kuwa viongozi bora katika kanisa, familia na jamii kwa ujumla.
Watu wa Tanga watatumia 200,000 kama gharama zao zote mkutanoni, lakini sisi tunatumia 87,000 tu. Hii ni fursa na kualika mwanaTUCASA, karibu sana. Twende mkutanoni tukakutane na Pasta Magulilo Mwakalonge, twende tukutane na Pasta Aza Nyamakabari, twende mkutanoni tukutane na Pasta Paul Shigela, twende mkutanoni tukutane na Pasta Tabuka Mgaya, lakini twende mkutanoni tukutane na Pasta Yohana Chacha. Karibu sana.